Kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 3, kichwa cha somo la leo kinasema kila jambo na wakati wake chini ya mbingu. Kila jambo na wakati wake chini ya mbingu. Vile vile unaweza kusema kuna kichwa kinachofanana hicho, natafuta jambo ambalo ujumbe tunaweza kuondoka nao. Unaweza kusema kubali usikubali, maisha yana pande zote mbili. Tukubali tusikubali, maisha yana pande zote mbili. Hem, tufanye utangulizi kidogo. Tumeona mistari, huu ni mlango wa 3, tumeshasomewa tayari sura nzima ambayo tumeona ina mistari iko 22. Na hiki ni kitabu cha Mhubiri ambacho kina milango iko 12. Leo tuko mlango wa 3. Na tulishasema hiki kitabu cha Mhubiri kwa ujumla huwa ni vizuri tuingie ndani ya sura, lakini tukawa tunapata taswira kubwa ya ujumbe wa Mungu katika hilo eneo. Kitabu cha Mhubiri kinatufundisha lengo kubwa kabisa ni kutufundisha kwamba maisha ya mwanadamu haya ya nyama, damu na nyama, hiki kiwiliwili peke yake hakina thamani kubwa. Lakini pia kinatufundisha namna ya kuyaishi maisha kwa hekima na busara. Ni kitabu kinachoongezea ilipoishia Mithali, ile milango 31 tuliyoimaliza kule nyuma. Lakini hoja kubwa ndio hiyo kwamba hatimaye huu mwili kwanza unaishi kwa muda mfupi, sio muda mrefu sana. Pili unapo ni kiwili unapotea, unakufa, hatima ya wanadamu ni kufa na kumbukumbu yake inapotea, anabakiza machungu nyuma, na hata akiwa bado yuko hai vile vile anapitia katika machungu. Lakini mlango huu wa 3 ambao tumeona kichwa chake ni kwamba kila jambo lina wakati wake chini ya mbingu, au kwamba tukubali tusikubali maisha yana pande zote mbili. Huu mlango unasisitiza hoja hizo hizo, lakini hasa unaenda kwenye hiki kipengele kikubwa kwamba na tutaona vipengele vitatu vikubwa, lakini sehemu kubwa ni hoja kwamba tutakutana na hali zote kwenye maisha yetu. Tutaona kama utangulizi, tutaona mistari ile ya awali ya mlango wa 3, ile kuanzia mstari wa kwanza kimsingi mpaka wa 8, tutaona kuna hali tofauti tofauti. Anasema kuna wakati wa kufanya jambo fulani, wakati tutaona kuna mafungu 7 yenye hali 4 4. Jumla ziko 28. Mfano tu, na kuna mambo mengine ambayo hakusema. Kwa mfano anasema kuna wakati labda wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Utakuta vitu viko vimetajwa vitu 28 kama mfano, lakini viko vingi, vingine havijatajwa. Ambavyo vinatukumbusha kwamba kuna mbele, kuna nyuma, kuna pazuri, kuna pabaya. Na nitangulia pia kukumbusha, kama ni msoma vizuri wa Biblia, msomaji mzuri, utagundua kwamba vile vitu anavyovitaja kwamba kuna jambo hili, kuna jambo hili, kuna jambo, anaanza na vile vigumu vile vibaya vile. Ndivyo anatukumbusha. Anasema kuna wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Kuna wakati wa kwa mfano wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Ni rahisi mtu kunena kuliko kunyamaza. Lakini anaanza na kile ambacho kinawashinda watu. Kinanishinda mimi na wewe. Kwa mfano anasema kuna wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Lakini katika hali ya kawaida unaanza kwanza unajenga, alafu ndo unaweza kubomoa. Ndio, si unaweza kubomoa kitu ambacho hakipo. Lakini kwa msisitizo niliona tu mtiririko vile ambavyo wanadamu hawataki kuvisikia sikia, ndivyo Biblia inaviweka mbele kutukumbusha kwamba hivyo navyo ni sehemu ya maisha yetu. Na niko pamoja na mimi. Kwa hiyo tutaona hayo. Kwa hiyo tutaona ujumbe mpana ndio huo kwamba katika hali ya kawaida maisha yana mbele na nyuma, yana pazuri na pabaya, tukubaliane. Leo hii nitangulia kuwakumbusha kabisa. Makanisani watu wanataka wasikie vitu vizuri, wasikie tu kwamba kuna kubarikiwa peke yake. Wakikutana na wakati ambapo hakuna baraka, ni kama Mungu anakuwa, yaani huyo Mungu hawamtambui. Wanataka Mungu mwenye kubariki peke yake. Basi atakuwa sio Mungu wa Ibrahim aliyeleta baraka baada ya miaka 100 ndipo akamleta mtoto. Na ni Biblia kama Biblia, neno la Mungu kama neno la Mungu. Mlango huu wa 3 au kitabu cha Mhubiri vinatuthibitisha na kutuimarisha ili kusudi tuweze Tupitie hali zote. Tupitie hali zote. Tupitie wakati wa baridi na wakati wa joto. Na ndivyo maisha yalivyo. Ni kama hapa sisi tunaishi hapa Dar es Salaam. Kuna kipindi cha joto ni kigumu, kuna kipindi cha baridi sehemu nyingine nacho ni kigumu. Lazima tujifunze na maisha ndio hivyo hivyo ndivyo yalivyo. Leo hii kuna ndoa inatengenezwa. Katika ndoa inapokuwa inatengenezwa pazuri kwa kawaida, haianzi pabaya. Inaanza pazuri, upendo, nini, vitu vizuri na nini. Baadaye inaingia machungu ya kawaida ya dunia. Watu mara moja wanapishana Kiswahili wameacha kwa sababu hawajataka kusikia pande ya pili. Anasikia neno la Mungu. Tujifunze kuzisikia. Leo hii watu wanataka kuingia kanisani wasikie baraka, wasikie magari, wasikie safari, wasikie nini, wasikie siji maadui wameshindwa, si nini. Wafundishe pia kwamba unaweza ukawa wewe ndio chanzo cha maadui, ukawa adui wa watu. Jitie kitanzi, usifanye sio mtu wa kuanzisha ghasia na buguza kwa wengine na kuwa adui wa watu. Watu wataki kusikia hivyo. Wewe kwambie hatuko hapa kuambia watu kitu wanachotaka kusikia, tuko hapa kusema kilicho neno la Mungu kwenye Biblia na kukifafanua. Basi. Na niko pamoja na mimi? Ndio. Tujue hali zote. Je, mimi ukiniuliza kwamba wewe unahubiri hali zote, ni kwa sababu zimeandikwa kwenye Biblia. Ningekuwa wa kuchagua, ningetaka hali nzuri peke yake. Lakini nitakuwa najidanganya kama wao. Kwa hiyo nazisema zote. Na tena nitasisitiza pale Biblia iliposisitiza. Leo tutaona vipengele hivyo kipengele hoja kubwa hiyo kwamba kuna hali zote chini, kila jambo na wakati wake chini ya jua. Na Mungu anatutaka pia tujifunze uvumilivu kwamba kwa sababu kuna kila jambo, kuna zuri na baya. Kama baya lipo na likadumu, tuvumilie, kuna wakati mazuri atakuja nayo. Watu wanataka tu immediate, mara moja, wakati wote wasikie vile vizuri peke yake. Hivyo vitu jamani, tuitafute mbingu tutafika huko. Lakini kama ni hii mbingu, hii dunia ya dhambi iliyoanguka, tusivitafute hivyo peke yake. Na Biblia inatufundisha. Yesu anasema mimi nimekuja, sikuja kuleta amani duniani. Huyo sasa ni Yesu gani? Yesu amempiga teke. Anasema mimi nimekuja kuleta faraka. Nimekuja kutupa moto duniani. Na nataka uwake. Nani mwenye kusikia maneno? Sasa twende katika vile vipengele. Tuna vipengele vitatu vyote vinafanana fanana, lakini ni vizuri tuwe tunaenda mistari tunaiweka katika muktadha sahihi, japo hoja ni moja. Hoja ya kwanza katika hoja kubwa ya kila jambo chini ya jua, hoja ya kwanza nasema kuna pande mbili za maisha au kuna hali zote za maisha chini ya jua. Lakini tunaona pia kipengele kinachosema usiakamie sana maisha. Leo hii kuna watu anaamuka anakimbizana na maisha, anataka ayadhibiti yote, kila raha ya dunia. Tulimwona Sulemani alijaribu zikamshinda. Hiyo hoja pia inaendelezwa katika mlango wa 3. Lakini tutaona pia kipengele hoja au hatima ya mtu ni kifo na maisha yake sio marefu sana. Hilo nalo tulikumbuke. Hilo nalo tulikumbuke. Nani anapenda maisha yawe mafupi? Hapana, lakini ndivyo ndio Mungu alivyoweka katika maisha ya wanadamu na tuyapokee. Sasa twende katika vile vipengele, tuanze na kipengele hicho mistari minane ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 8, tuone kipengele kinachosema kubali maisha yanazo pande zote mbili. Tukubaliane na uhalisia kwamba maisha yana pazuri na pabaya na tuyazoee. Mstari wa kwanza unasema anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo majira ni wakati maalum na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ukifika mbele kule kwenye mlango wa 9, hiki kitabu tutakuwa tunakifuata huko kinavyoendelea. Tutaona kwenye mstari wa mlango wa 9, mstari wa 11 atatuambia, anasema kwamba sio watu wenye uhodari sana, sio watu wenye bidii sana wakati mwingine, yani anasema kila anasema bahati na wakati huwapata watu wote kwa wakati tofauti tofauti. Kuna wakati bahati zako zinachanua. Tuzitumie vizuri. Na pia Mungu anamtaka mwanadamu, kama ni Mkristo kweli wa kweli, anamtaka mwanadamu aweze kujua wakati wake ulioamriwa. Ajue kama ni wakati wa mateso, ajue kwamba jamani napita kwenye mateso, ngoja nivumilie yataisha. Lakini vile kama ni wakati wa kufanikiwa na kuchanua, ajue ni kipindi cha kuchanua, akitumie vizuri. Kama ni wakati wa shibe, tunza ziada hii ili kusudi kusaidia wakati wa nini? Leo hii tunatakiwa tujue kwamba ukiwa hupitii katika mateso na mapigo na maumivu, wekeza kazi ya Mungu ili kusudi ije kusaidia wakati wa taabu. Jifunze kuomba, mtangulize Mungu. Mapema. Kuna wakati unapata shida, kuna wakati unakutana na vizingiti vya maisha, hata kuomba nafasi haipo. Hicho ni kipindi cha kigumu ambacho wakati wa kipindi chepesi itakiwa umeshajiwekea akiba hii. Tusome mstari wa kwanza. Sema kwa kila jambo kuna majira yake. Mstari wa pili anasema kwa wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Unaona hapo kataja vitu viwili. Wakati wa kupanda na wakati wa kungoa yaliyopandwa. Huo ni mstari mmoja. Una vitu vinne. Kuzaliwa, kufa, kupanda na kungoa. Hapo kaanza na vile vizuri. Kuzaliwa ni kuzuri, kufa ni kubaya. Kwa ujumla, lakini Mungu anachotaka kutuambia, kutukumbusha katika hii mistari ya hizo hali, anachotaka kutukumbusha ni kwamba hata hicho tunachokiona ni kibaya kina uzuri wake ndani yake. Kina makusudi. Kwa sababu watu wote tunajua kabisa kwamba kwani mtu ukienda ukakuta watu labda unaweza kukuta labda kumetokea ajali watu 10 wakafa. Sisi tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Maana ni kazi, kuna makusudi ya Mungu katika hii. Kuna wakati na wakati mwingine inazungumza kwamba Yesu aliwaambia watu kwenye Luka 12 aliwaambia watu, wakamwambia, wakasema kuna wale watu ambao Pilato aliwachanganya, aliwaua akachanganya dhabihu zao na damu yao. Akasema anasema mnadhani hawa watu walikuwa waovu kuliko watu wote wanaokaa Yerusalemu? Akasema na ninyi msipotubu mtaangamia hivyo hivyo. Na akawaongezea na mfano ambao walikuwa hawajamwambia, akasema je, wale walioangukiwa na mnara wale 18 walioanguka, inaonekana kuna watu walikuwa wanajulikana wameangukiwa na mnara ukawa 18 wakafa. Anasema nadhani walikuwa wadhambi kuliko watu wote walio wakao Yerusalemu. Akasema na ninyi msipotubu. Nakwambia wakati mwingine hali ya misiba, hali ya matatizo inatuleta karibu na Mungu na kutufanya tuweze kufanya toba. Kwa hiyo kuna wakati wa kuzaliwa na wakati. By the way, Mungu anatuambia lengo la huu mstari pia ni kwamba wakati tunapokuwa tu, na ina maana ya kiroho na kimwili. Tuanze na kimwili iliyo wazi. Kuna wakati mtoto anakuja duniani, kuna wakati mtu hata mtoto wa mtu mzima anaondoka duniani. Hiyo yote tujue kwamba tujiandalie hali zote kwamba kwa vile tushazaliwa, kuna watu wengine wanaishi kana kwamba hawatakufa. Na tujue kwamba baada ya kufa ni hukumu. Na ina maana nyingi, kuna kuzaliwa kiroho na kuzaliwa kimwili. Kuna wakati wa mtu anazaliwa kiroho, anamwamini Bwana Yesu Kristo, anazaliwa. Kuna wakati mtu anakufa kiroho. Kuna wakati mtu anakufa kiroho au kuna wakati mtu ana, kwa mfano ukisoma katika Mathayo 15:13, sina muda wa kwenda huko kwa kufungua lakini nieleze. Yesu aliwaambia, sikiza vizuri, aliwaambia watu, alimwambia Bwana, hivi unajua ile yani maneno aliyosema hayakuwafurahisha Mafarisayo. Wanafunzi wanamwambia. Sasa akasema kila pando ambalo baba hakulipanda litang'olewa. Kuna wakati wa kungoa vilivyopandwa vibaya. Kuna wakati wa kungoa magugu. Upo wakati leo hii watu wanacheza na injili, wanafanya biashara kwenye injili, wanafanya nini? Kuna wakati unakuja hizo ulio vichuma duniani vitakuwa havina kazi, unasimama katika hukumu mbaya. Ndiyo. Tunaona mstari wa kwanza na mpaka wa pili. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kupanda na wakati wa kungoa yaliyopandwa. Kungoa, kuna wakati wa kupanda injili, kuna wakati wa kungoa mapando ambayo hakuyapanda baba. Leo hii kuna injili, makanisa ambayo hayakupandwa na Yesu, hayakupandwa na Bwana, yamepandwa na matumbo ya watu. Yamepandwa na umaarufu wa watu. Pandwa na mamlaka ya watu. Mlango wa 3, Mhubiri mstari wa 3 anasema wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Kati ya haya mawili lipi gumu? Kuua na kupoza nini? Kuua, si ndio? Anaanza na lile gumu. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Unaona kwamba natukumbusha jamani, msiangalie sana kucheza, angalieni pia kuna wakati wa maombolezo. Mkristo mzuri anafurahi kwa wakati, lakini ana wakati pia kujua kwamba hii furaha hata sipokuwepo basi ni nini naye anayenipa furaha. Ngoja kwambie Yesu Kristo hapotei, yupo milele. Kwa hiyo hilo nalo tulikumbuke. Anaendelea na kwa hiyo tunaona hapo tumeshaona vitu vinane. Vinne ndani ya mstari wa pili, vinne ndani ya mstari wa tatu. Anaposema wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Unasema ina maana gani? Ina maana ni hiyo hiyo. Yaani kwamba hakuna application moja, hakuna jambo moja la kusema linahusu nini. Anataka kusema ni kwamba kuna wakati wa vitu vinakuwepo na wakati wa vitu kuondolewa. Sasa watu tunataka hivi, mtu anapokuwa ameteuliwa akapata cheo, sana kwa siku hiyo amejengwa, kuna wakati anatumbuliwa. Hakumbukagi kwamba hiyo wakati. Kuna wakati wa kuajiriwa, kuna wakati wa kustaafu. Mungu anatuambia kwamba hapo ndo kubomoa kuna kuja. Kile kicho kimetengenezwa kinaondoka. Wakristo wanataka wasikie vitu. Unaenda kujenga hivi, unaenda kufanya hiki. Lazima tukumbuke hivi. Na anyway, ngoja tuendelee kidogo. Mstari wa 4 anasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kati ya kulia na kucheka kipi kigumu zaidi? Kulia, si ndio? Ndio anaanza nacho. Huko amesema wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Wakati wa kulia na wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Mstari wa 4. Lazima nisikilize wewe ulioko mbali na sisi tulioko hapa. Tujifunze pia kukubaliana na hali zote. Ili kusudi ukiwa katika, wewe mwambie Mungu, tunapomkaribisha Kristo katika fikra zetu na nguvu zake tukazikiri, atatupitisha hata wakati wa kuomboleza ambako kutakuwepo anyway, lazima kutakuwepo. Wakati wa kuomboleza. Kuna wakati wa kuomboleza, na watu wakubwa mlioko hapa na wengine mlioko mbali labda wakubwa wakubwa, kwa sababu unapokuwa mkubwa unakuwa umepitia hali zote. Mimi naweza nikasema kuna nyakati nyingi nimezipitia za kuomboleza. Sikukosa usingizi. Na najua zinakuja nyingi. Kuna wakati wa kukubalika, kuna wakati wa kutengwa. Anasema heri ninyi watu watakapo watenga na masinagogi yao na kuwanenea kila neno baya. Anasema furahini kwa sababu hazina yenu ni kubwa mbinguni. Kati kama hizo tuzijue, ndipo matumaini yanapopatikana. Hem, tuende kwenye mstari wa 5. Wewe unaona kwamba kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 8 anataja hiki na hiki, hiki na hiki, vitu vinne. Vinne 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 katika kila mstari. Kwa hiyo vinafika 28 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 8. Hapo ziko mistari 7 yenye kuongelea vitu vinne vinne, 4 mara 7 ni 28. Lakini tushasema ndiye ni mifano. Kuna vitu vingine ambavyo havijatajwa humu ambavyo pia navyo ni kama ningeweza kusema kuna wakati wa nuru na wakati wa giza. Hajaandikwa hapo. Kuna wakati maisha yanapitia kwenye nuru, kuna wakati maisha yanapitia kwenye giza, ukasema labda Mungu alishanisahau na mwanga wake hautakaa uniangazie milele nitadumu. Lakini anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kwenye giza sitaogopa mabaya. Kwa sababu unaye. Ngoja nikwambie, humtafuti Kristo wakati wa bonde la uvuli wa mauti. Bali humtafuti Kristo unapokuwa bondeni, unamtafuta wakati uko juu ya mlima. Mstari wa 5. Anasema hivi, mstari wa 5.
Kuna wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Hii mistari ni migumu kidogo kuelewa kwa nini kutupa mawe, mawe ni nini? Lakini mawe ni taswira ya kujenga. Na zamani inaonekana ujenzi mwingi ulikuwa unajengwa hata leo. Kuna wakati wa kukusanya mawe kwa ajili ya kujenga na kuweka ngome, na kuna wakati wa kuyapasua na kuyatupa. Na kubomoa. Ni jambo lile lile, kuna wakati wa kutengeneza na wakati wa kuondosha. Ndicho nataka kusema. Inaweza kuna watu wamejaribu kufafanua zaidi na nini, nikaona ngoja nisifafanue kitu ambacho Biblia hajakifafanua sana. Lakini mawe imekuwa inatumika kama ni alama ya kujenga, ya kutengeneza, na kinyume chake ni wakati wa kubomoa, kularua, kuondosha. Hiyo nayo ipo. By the way, ngoja nikumbushe kitu kimoja. Na mimi najikumbusha na wewe unayesikia. Mungu anapotuambia kwamba kuna nyakati hizi na hizi, zile ngumu sio mapenzi ya Mungu. Kwanza kitu kwanza tukumbusha kwamba tuko kwenye dunia iliyoanguka, kwa hiyo tusiwekeze sana kwa sababu hapa dumu sana. Na ukisoma katika kitabu cha Ayubu mlango ngoja niende pale au kama unaweza kufika, lakini mimi nikusomee. Ayubu mlango wa 14, Biblia inasema hivi. Ayubu 14:1 ni mstari maarufu maarufu, unaweza usikumbuke uko wapi, lakini ukisoma anasema wanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, naye hujaa taabu. Hata kusema kwamba siku sio nyingi kwanza ndio maana moja kitabu cha Mhubiri, lakini anasema kumejaa taabu. Leo hii watu wanataka, watu wakina makanisani wanaenda kuambiwa kwamba maisha yamejaa taabu. Wanataka waende kuambiwa kitu ambacho hakiko kwenye Biblia. Maisha yamejawa na mafanikio. Hapana. Wanaongea kinyume na Biblia. Wanasema ni wachache. Yesu hatuoni mara nyingi akiwa amepitia katika mafanikio makubwa sana ya kimaisha. Lakini hebu tusome katika kitabu cha Mhubiri hiki mlango wa pili tuliosoma wiki iliyopita. Tujikumbushe mstari wa 23, anasema hivi: kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko. Siku zake zote ni furaha. Hapana. Huyu ni mtu aliyekuwa tajiri, lakini anakuambia mimi uhalisia ninaojua, akinena kwa nguvu za Roho wa Mungu, anasema siku za wanadamu imejaa masikitiko, siku zake zote masikitiko na kazi yake ni huzuni. Hajasema kazi yake ni furaha. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha, hayo nayo ni ubatili. Nakwambia kwamba kuishi kwenye hii dunia ambayo imejawa na mahuzuni na nini aina fulani ya maisha ya ubatili. Hem, tutafute maisha yasiyobatilika ya mbinguni. Leo hii watu tunawekeza, wanadamu wanataka kila kitu wakuwekeze katika kufanikiwa mbinguni. Anasema hivyo vitu vinabatilika, vinaisha wakati wake, vina expire. Dunia ina expire. Elimu ina expire, cheo kina expire, maisha yana expire, pumzi ina expire, kila kitu kina expire. Umaarufu una expire. Uhai una expire. Nakwambia visivyo expire ni vile visivyoonekana, ni ahadi za uzima wa milele. Lazima hayo tu ku expire ni kupitwa na wakati, ni kubatilika. Mstari wa 6 anasema hivi, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Naweza kusema mstari muhimu sana kwa watu wafanya biashara au hata utafuta katika kutafuta kimaisha. Kuna wakati unatafuta unafanikiwa, kuna wakati utafanya biashara upate hasara. Hiyo nayo tuijue. Na tusifike pale tukajimaliza au tukajikuta watu wakakimbilia kwenda kutafuta misaada ya waganga wa uongo na okay, wale ni waganga sio waongo, ni wa kweli, isipokuwa wanakutumia, wanakuongoza kwa shetani. Leo hii kuna utajiri umesambaa kwenye uso wa dunia, wengine wanaonyesha mapesa yao makubwa makubwa na mapete yao na kila alama zote za shetani kukutamanisha mwanadamu. By the way, zile noti nyingi zote zile ukizichoma moto zinaungua, ni karatasi tu zimepigwa rangi nyekundu kama ni 10,000 au za blue blue kama ni 5,000. Au hata kama ingekuwa dola ya kijani, doesn't matter. Au ingekuwa euro ya brown. Ingekuwa yeni ya Kijapani nyeupe. Zote ni karatasi. Anatukumbusha kwenye mstari ule wa 6, Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Lazima tuwe tayari unapata na wakati wa kupata na kukosa. Leo hii kwenye ndoa tuchukule mfano kwenye ndoa za watu. Ndoa inaweza ikaenda ikapata watoto. Ikapata mali. Ikapata mafanikio, ikapata baadaye ikaingiwa na magonjwa, ikaingiwa na kufilisika, ikawa labda haikufanikiwa kupata. Tuwe tayari kuchukuliana na hali zote. Nani anaweza kukubaliana na maneno ya Biblia sio kwangu. Mstari wa 7 anasema wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Hivi kati ya kurarua na kushona ipi ni ngumu kidogo? Kurarua. Ndiye anaanza nayo. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. By the way, hilo ni jambo muhimu sana. Tujifunze pia kutafuta muda wa kunyamaza. Hata kama unacho cha kuongea, haijalishi. Hata kama una sababu ya kuongea, haijalishi. Yamkini unaweza kuona unacho cha kuongea, una sababu ya kuongea, lakini huna masikio ya kukusikia. Kimya tu. Wasikilizaji hawapo. Wewe tulia. Lakini vile vile kuna wakati wa kunena. Kuna wakati wa kuhubiri Biblia hata kama watu hawasikia. Anasema nendeni mkaiambie milima itathibitisha kwamba tulisikia basi. Na ndege walisema walisikia. Kuna wakati wa kunena. Yaani wenye kusikia maneno. Amina. Mstari Biblia inasema mstari wa 7 anasema wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Hii hoja anaweza hoja zote hizi zote wakati wa kufanya jambo fulani. Mungu, hebu sikiliza vizuri hapa. Hapa nataka kuweka msisitizo. Kuna Mungu anatuambia kwamba tujifunze kutambua wakati sahihi wa jambo sahihi. Waisraeli waliijiliwa na Yesu tena akaacha kwenda kwingine kote. Akasema wakati nitakapokuwa kwenye uso wa dunia nitahangaika na hili taifa moja. Ikusudi likiongoka liwaongoe na wengine, ndio nitawapata kina Petro na kina Paulo waende mpaka kwa mataifa. Lakini mimi kama mimi nitasema msiende hata kwa Samaria, pambana sana na nyumba ya Yuda iliyopotea. Sasa hawakutambua wakati wao, zamu yao. Wewe ikiwa ni zamu yako ya kufanya jambo usipotimiza, zamu ikishaondoka, Biblia inasema watu tu wanaijutia. Leo kuna watu ilikuwa ni wakati wao wa kuzaa watoto, wa kufanya nini, yeye anakuwa yuko anaponda maisha. Wakati anakumbuka kwenda kungoa vipandikizi vya kuzuia ujauzito, miaka nywele zimeshaanza kujichanganya na viumvi hapa na pale. Anakuwa hana uwezo tena. Unasikia leo amepandikizwa figo, amepandikizwa sijui mimba imetoka, asiyefanya nini. Na ujinga mwingi mwingine. Mungu anatutaka tutambue wakati sahihi wa kila jambo na hasa la kiroho. Unasema sasa nitatambuaje? Soma neno ya Mungu atakujulisha. Roho wa Mungu anakuambia, anatutumia, anaamka kila asubuhi na kutukumbusha. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, sasa nasoma kitabu cha Yeremia na karibia kumaliza Biblia mzunguko wa mwaka. Januari 2025 nitaanza mzunguko mwingine. Niko namalizia Agano la Kale, Agano Jipya nishalimaliza na nini. Ukisoma kwenye Yeremia sehemu nyingi ambapo ndo niko sasa hivi, nimebakiza na Ezekiel sehemu chache. Utakuta anakuambia anasema ninaamka, nimekuwa nikiamka asubuhi na kutuma wajumbe wangu kuambia watu. Kila nikiamka asubuhi na watuma hawasikilizwi. Yesu anasema katika kitabu cha Luka, mistari naipenda sana sio kwani. Unajua tena, lakini nadhani ina ujumbe mzito sana. Anasema katika Luka mlango wa 19. Hii mistari wanapenda sana kuirejelea. Anasema hivi. Na hakuwa akiwa na anasifia sana mstari ule wa 41 anasema alipofika karibu aliona mji akaulilia akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke na kukuzingira kwa kuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiriwa kwako. Kutokushindwa kutambua ni wakati gani sahihi. Leo hii mtu anapofikisha miaka 7, 6, 8 na kuendelea, nagonga labda mpaka 30, Mungu huwa anamtafutia namna mbalimbali ya kumpa sauti ya kusikia wokovu. Anaipiga mateke, anasunguka na nani na nini, baadaye anapoanza maisha damu imepoa, anaanza kupata hofu ya mauti nini, amegonga 50 na kidogo 60, anaanza vile kama vile kujaribu kuitafuta dini, lakini wakati huo sauti ya wokovu inakuwa ishapotea. Hajatambua wakati alipoijiliwa, alipokuwa bado na uwezo wa kusikia. Hao watu hawakutambua wakati wa kujiliwa. Na ndicho anachotuambia kwamba kuna majira ya kujiliwa, yatumie sahihi. Twende tumemaliza mistari ile ni 8 ya kwanza ya wakati tofauti tofauti, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukua wa kuchukia, nilikuwa nimesahau. Hapo kataja ile mizuri kwanza, na wakati wa vita na wakati wa amani. Huwezi kumaliza, ni wakati mbali. Nimetoa mfano wakati wa giza, wakati wa nuru. Labda wakati wa mafanikio na wakati wa kukosa. Hivyo vyote, wakati wa kujumuika na wakati wa upweke. Hivyo vyote ni nyakati tofauti tofauti zinapokuja tuzijue wakati wake. Utajuaje? Hebu isikie sauti ya Mungu, atakushtua wakati ukifika. Lakini tukitaka kusikia sauti zetu, nyakati zitapita na hazitageuka, hazitarudi. Kuna wakati sauti ya Mungu bado ipo duniani. Anasema seek ye the Lord while he may still be found. Mtafuteni Bwana wakati bado anapatikana. Kuna wakati anakuwa hapatikani. Hoja ya pili inasema kuanzia mstari ule wa 9, niende haraka kidogo muda umeenda. Usiakamie sana maisha. Ishi kwa wastani. Soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, hiyo hoja imerudiwa kwenye Agano Jipya. Anasema wale wenye navyo waishi kama vile hawana. Walio na wake na waume waishi kama vile mabachela. Wenye wanaoifaidi dunia kama vile hawaifaidi sana. Usikamia sana maisha kwamba sasa ninataka nikusanye niwe na magari 7, watu wote wanijue mimi. Kila brand ina ya Mjerumani, ya Mwingereza, ya Marekani, ya Mjapani na South Africa na hivyo. Hapana, unaweza na tusiyakamie sana maisha. Kamia maji hayanywi. Unasema sasa hii dini hii Biblia inatufundisha tusitie bidii, sicho alichosema na sicho nilichomaanisha. Anasema hapana, tufanye kazi kwa bidii, lakini tumwache Mungu, na hata matokeo yanayopatikana ndani ya ile kazi kwa bidii, tusiwe kama yule mtu ambaye alienda mali zake zote mashamba yakazaa na nini, akasema sasa nitafanyaje? Mlango wa 12 wa kitabu cha Luka. Nitafanya fanyaje? Mazao yamezidi, ghala zangu ni ndogo, ni hapana, nitavunja nijenge ghala nyingine kubwa, alafu nitajaza ule utajiri, alafu nitakaa niweke miguu chini juu, nile ninywe, maisha yaende vizuri. Huko ndo kukamia maisha. Mungu anasema hapana. Mwambie Mungu kama kuna ziada na kushukuru, na ziada naweza nikala leo na kesho, na najua nitakachokula mwakani, Mungu asante. Lakini vile vile ikitokea kwamba leo ninakula sijui kesho nitakula nini, au leo sijui nitakula nini, mwambie Mungu nakuamini pia nitakula bado. Amina. Na hiyo inakuja katika kuomba, katika kusoma neno. Mstari wa hoja ya pili ndio tusiakamie sana maisha, sababu mkamia maji haya. Mstari wa 9 anasema je, mtenda anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Yaani unatenda, unajishughulisha, unapata mambo mengi, lakini huna unachokifaidi. Kwa sababu vingi unavyotengeneza baadaye unaviacha nyuma, watu wanavigawana vile vile. Hivi wewe niulize, juzi nilikuwa nimepanda basi, si kwa basi yani si abudi. Yule mtu anaweza kawa na mabasi labda 200 labda. Siku moja nasikia ingiza si 200, si ingiza 50. Hiyo sijui idadi kubwa tu. Hebu niulize. Yanazalisha mamilioni na mabilioni. Anaweza kala milioni ngapi kwa siku siku hii? Ndogo mno. Naweza kukuta wakati huo tayari ana kisukari, ana hata chumvi haruhusiwi kula, anaweza kala kapili. Yaani hana chochote. Anaviangalia kwa macho. Mungu anasema usiakamie sana maisha. Lakini anafanya kazi kwa bidii. Anafanya kazi kwa bidii. By the way tumtangulize Mungu.
Usifanye kazi kwa bidii ambayo Mungu ametuambia tufanye kazi kwa bidii. Hasa kina baba tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii tuweze kuweza kuisupport, kuisimamia, kuiwezesha miji yetu. Lakini Mungu kwanza wa kwanza, neno lake, baada utumishi. Muda wa kureflect au kutafakari mambo ya Mungu na kuyasikia. Leo hii watu wana muda wa kila kitu, wana muda wa mpira, wana muda wa kazi, wana muda wa kunywa, hana muda wa kusoma Biblia, na hata akisoma ni kama vile tu anatimiza wajibu au anasikia watu anakemea kemea, anajidanganya mwezi wa kwanza wa pili, hajawahi hata kumaliza sura. Hebu niulize, kuna Wakristo wangapi anaweza kama amemaliza kitabu kimoja cha Biblia akisoma kabisa kwamba nimesoma mlango wa kwanza wa Mathayo mpaka mlango wa 28 kwa mfululizo, kwa mfuatano? Hamna. Lakini amefanya vitu vikubwa sana duniani. Vyote ambavyo vitapotea. Mstari wa 9 anasema je, mstari wa 9 anasema mtenda, ukitenda sana utapata nini? Sasa utakula kidogo, vingine utaviacha na mstari wa havitafanya chochote. Mstari wa 10 anasema nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani. Anasema hayo mambo ya kupambana na kutenda na kuyakamia maisha ni taabu tu. Lakini Mungu alimwambia Adamu akasema utafanya kazi hata kabla dhambi haijaingia duniani, alikuwa amemwambia ailime ile nini bustani. Lakini baada ya dhambi kuingia duniani akamwambia sasa nchi itakuzalia mibigiri na miiba. Taabu nimekupa, lakini ndio maisha yako. Ikukumbushe kwamba kuna sehemu bora zaidi ya kuitafuta ambayo sio hapa kwenye uso wa dunia. Mstari wa 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele. Kwenye Biblia King James ameondoa neno milele, ameandika hiyo dunia, mambo ya dunia, mambo mikazi za dunia ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anavyoifanya tangu mwanzo hata, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Anamwambia dunia iko mbele ya macho mwanadamu, vyote vilivyopo na nini, lakini ni nani anaweza kuielewa? Ni nani anaweza kujua kwamba kwa nini pepo zinatoka kaskazini, zinatoka kusini, zinamuu enda hivi, baadaye mawingu yanaenda magharibi, yanarudi mashariki, baadaye unaona mwezi kama umeenda huku, baadaye unaona kule. Anasema viko duniani, lakini Mungu anatukumbusha kwamba viko Mungu aliyevitenda ni mkuu na kanuni zake ni kuu kuliko mwanadamu anayehangaika wakati mwingine na wanasayansi na uongo mwingi. Ndani ya sayansi kuna uongo mwingi kabisa. Na watu wanaamini sayansi kama ndiyo kila kitu. Sio. Mstari wa 12. Juu ya sayansi kuna Kristo. Mstari wa 12 mpaka 13 anasema. Anasema sasa mbona sijaelewa hoja ni hiyo hiyo kwamba tusihangaike, tusipange. Anasema msijishughulishe sana, usijishughulishe na kesho, kesho itajishughulikia yenyewe. Lakini Mungu hajatuambia kwamba tusifanye kazi. Anasema yatosha maovu ya siku kwa siku yake. Ya kesho yatakuja hivyo. Mungu anatuambia kwamba tuhangaike tufanye nini, lakini tumwachie Mungu anajua kesho nafasi yake. Kumwachia nini? Sio kusema namwachia Mungu bwana. Soma neno lake, liamini, lifanyie kazi. Yuko kumwachia Mungu na kumruhusu akatawala na kuongoza. Mstari wa 12 13 anasema hivi. Anasema mimi najua kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Nisome na mstari wa 13. Tena ni karamu ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yote. Mungu anasema, na hii iko sambamba na Biblia sehemu nyingi. Huwa anasema kwenye Mhubiri. Anasema tulenge, sikiliza vizuri. Tulenge kuweza kupata mahitaji yetu ya msingi, mavazi, malazi, sehemu ya usalama ya kuishi na nini. Hayo ya ziada ambayo watu wanapambania, wakati mwingine yuko tayari kutoa kafara mtoto wake apate mabasi 6, 7, 10, 20. Anasema hayo ya siku usihangaike sana. Je, huwezi ukazipata hizo basi bila hata kutoa kafara? Unaweza, lakini tumpe Mungu nafasi yake. Na nafasi yake na anakuwa na makusudi tofauti ya mwanadamu. Anaweza kuambia kwamba okay, uwe na hivyo ili kusudi uvitunze kwa ajili ya watu wengine. Unakuwa umepewa kama dhamana fulani. Wewe kwambie kila utajiri uko chini ya mambo ambayo yanayozidi mahitaji yetu.
Tunapokuwa tumepewa na Mungu inakuwa ni dhamana kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana. Sio kwa ajili ya akiba zetu za vizazi saba mbele. Mstari wa 13 anasema tena ni karamu ya Mungu. Anachosema kwamba ukiweza kula ukashiba ukanywa ukashiba ufanye nini? Ni aina fulani kama ya kasherehe Mungu amekufanyia. Kuna wengine anapata utajiri afanya nini? Lakini koo limeziba, tumbo hali. Anakuambia mimi nimeshazuiliwa sili mihogo, sili viazi, sili wanga, sili nini, nimebakiza tu nile labda ni nani kidogo. Yaani unakuta maisha ni mipaka mikubwa sana. Anakuambia sasa unapokuwa na uwezo wa kuvila hasa kwa watu nyie wazima na sisi pia wazima vile vile. Mshukuru Mungu, usianze kuangalia matatizo uliyonayo. Mshukuru kwamba anakuwezesha kuweza kuendelea kuishi duniani kwa makusudi yake. Ndiyo. Mstari wa 14 anasema najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Anamwambia hii ni hoja nzito. Watu wanajaribu kidogo sasa hivi kubadilisha genetiki ya viumbe hai, kutengeneza si maroboti ya kufanya kitu gani, na kuna chips za ubongo sasa hivi mtu aweze nusu anatumia ubongo wake na nusu anatumia nguvu za kompyuta na nini na nini. Anamwambia hayo ni wanadamu ni kukamia tu, lakini makusudi ya Mungu, ameumba ubongo, ameumba mwanadamu, ameumba nini, ameumba, sema itabaki vile vile. Mwanadamu anajaribu kupapasa, kujaribu kushindana na kazi ya Mungu, lakini haiko. Kuna sababu gani ya kuwa na ubongo ambao umeunganishwa na kompyuta? Naturally kibiblia huoni kama ni mapenzi ya Mungu. Je, Mungu ametuzuia kuwa na teknolojia? Hapana, lakini iweze kumtii Mungu. Iweze kumpa Mungu utukufu wake. Leo kuna mianasayansi mikubwa sana mingi, sitaki kuitaja, sina muda huo leo. Lakini imesimama kupinga makusudi yote ya Mungu kwenye uso wa dunia. Na mingi imekufa vibaya. Na moja la Uingereza ilikuwa inaitwa Stephen Hawking. Ilipata ugonjwa mmoja wa ajabu sana, kama bora hata kuparalyze unabakiza na akili zima. Lilipoteza kila kitu, lakini linakwambia lina uwezo wa kuumba dunia likiwa limekaa kwenye kiti. Au shenzi mwingine. Mstari wa 14 anasema najua kwamba kila kazi yafanyayo Mungu tadumu milele. Mstari wa 15 anasema yale yaliyoko yalikuweko na hayo yatakayokuweko yamekwisha kuwako. Naye Mungu huyatafuta tena mambo hayo yapo. Hapa hata hayo yaliyopita. Anasema kwamba vitu vya zamani, yaani anasema kitu chochote, hakuna jambo jipya chini ya jua. Anachoonyesha ni kwamba nenda kavumbueni, kafanye kila kitu, lakini hivyo vitu Mungu alishaviumba vilikuwepo. Wewe unachofanya ni kuvigumbua. Ni kama miaka ya 1900 nafikiri 50 ndipo watu waliogundua DNA ambao walifanya wizi tu wa ile teknolojia. Waliogundua urithishaji wa vinasaba hii. Wakina Francis Crick, wakina James Watson, sio watu gani. Walikuja kupata Nobel si nini ushindi wa kisayansi mkubwa na nini na nini. Lakini walikuwa wanagundua kitu ambacho kilikuwepo, Mungu alishakitengeneza, kilikuwa kinafanya kazi kabla ya vizazi vingi nyuma. Hawakufanya kitu kipi. Watu waliogundua labda wadudu wa tuberculosis TB, watu waliofanya ugunduzi sijui wa madawa ya nini. Ni vitu tu unagundua, lakini Mungu alishaviumba viko pale, viko kimya tu, wewe unakuja kuvigundua, ah, kumbe vipo. Mwambie hakuna kitu kipya unachoweza kukifanya. So tayari kilishaumbwa na kiko kazini. Tuende kwenye hoja ya mwisho na ya kufunga. Kwa hiyo hoja ya kwanza tumeona kwamba maisha yana pande mbaya na nzuri, na zote zina makusudi yake na kila moja ina uzuri wake ndani yake. Lakini hoja ya pili tunaona kwamba tusiyakamie sana, maisha ni mafupi. Vile vile huwezi kubadilisha sana mipango ya Mungu. Tumpe Mungu utukufu na tumruhusu yeye, kama akitaka kutubadilisha tubadilishie yeye, lakini tukifanya kazi kwa bidii vile vile, lakini katika mipaka ya utii wa kazi. Lakini hoja ya tatu Ni hatima ya mtu ni kifo na hukumu. Wanadamu wanadhani kwamba ataishi baadaye ataondoka. Lakini Mungu anasema au wengine, wewe hivi ni nani anakumbuka kwamba nitakuja kufa siku moja? Kidogo watu wakiwa makaburini wanaanza kidogo kumbuka, hivi kumbe kuna nakufa haya. Ase, lakini kiuhalisia mwanadamu mwisho wa njia yake ni kifo. Na mara nyingi ni kifo, kunakuwa na aibu na maumivu na majonzi. Mwanadamu tukumbuke hiyo nayo, hilo la kwanza. Lakini anasema sio kufa tu kimwili, kunakuwa na kusimama katika hukumu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania ambacho tunakianza kesho, neema ya Mungu itufunika tunaanza kesho. Inasema katika Waebrania 9:27 anasema kufa ni mara moja na mwisho wa kufa ni nini? Ni hukumu. Wanadamu hawajui kabisa kwamba kuna hukumu. Kuna hukumu mbili ni wakumbusha wa Kristo mnaonisikia. Kuna hukumu ya mwisho kabisa ya dunia ya watu wote maadamu hawakumwamini Yesu Kristo, na ndio wengi. Ambapo siku hiyo wale waliomwamini hapo ni wote, lakini kuna hatua ya pili ni ngumu sana kwenda kwenye Ufunuo 20. Ni hukumu. Okay, nianze na ile ya kwanza. Ya kwanza ni Yesu Kristo atakuja kuwafufua wale waliomwamini, na anasema tutakuwa naye milele, ndio unaitwa ufufuo wa kwanza. Na baadaye atakaa aanze kuwapa thawabu, kuwapa zawadi wale waliotenda yaliyokuwa na thamani mbele zake. Lakini wote wamemwamini. Na wote hao hakuna anayetoka kwenye jehanamu ya moto. Yaani kuna mdogo sana mbinguni na mkubwa sana mbinguni. Ni hapo. Hiyo ni aina fulani inaitwa kiti cha hukumu cha Kristo. Patikana katika kitabu cha Korinto wa kwanza na Warumi zote mlango wa 5. Hasa Wakorintho wa kwanza 5:11. Warumi 5:11. Lakini kuna na hukumu ya pili, mauti ya pili. Ambayo mwanadamu atasimama katika hukumu aulizwe kile alichokifanya. Lakini Biblia inasema hakuna hukumu katika wao walio ndani ya Kristo. Kristo anasema hao wote mimi ndio advocate wao, mimi ndio mwanasheria wao. Mimi hakuna anaweza kushinda kesi kwa sababu mimi nimeshainunua, niliwalipia msalabani. Kweli wana makosa lakini nilishayalipa. Kwa hiyo niachieni watu wangu. Wewe kwambie hiyo ndio furaha kubwa sana mwanadamu anaweza kuipata duniani. Kwamba Yesu Kristo alilipa. Lakini usidanganyike, nisidanganyike, mwanadamu asidanganyike kwamba mienendo ya wanadamu, mtu anaweza kaenda kaua, akafanya nini, akatesa, akafanya nini, alafu akafa yakaisha. No. Mungu atakuwa sio Mungu wa haki. Hem tusome. Kwa hiyo inatukumbusha hizo habari. Anasema katika mstari wa 16 anasema hivi. Zaidi ya hayo nikaona tena chini ya jua ya kwamba mahali pa hukumu upo uovu na mahali pa haki pana udhalimu. Anakuambia kwamba duniani hakuna palipokamilika. Hebu ngoja niulize, ndani sehemu watu wanapoenda kwenda kupata haki si mahakamani. Lakini si kuna maeneo kuna watu wengi ambao wanakosea haki mahakamani. Ndani ya sehemu yenye hukumu kuna uovu. Ukituambia ndio sababu watu wanakuambia haki ni kwa Mungu tu pekee. Kuna haki chini ya uso. Anatukumbusha kwamba hii dunia imepungua, tuishi kama tukijua kwamba ni temporary, ni ya muda. Sio kamilifu. Mstari wa 16. Wa 17 anasema mahali pa haki upo udhalimu. Mstari wa 17 anasema nikasema moyoni mwangu Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kizazi. Hoja ile. Anasema jamani, hata yule anayeonekana ni mwenye haki kiasi. Leo hii kuna watu wanainuliwa, wewe kwambie mimi ninajua sio mwenye haki kwa kipimo chochote kile. Na ndio sababu ninapokuwa na hukumu na kuhubiri sitaki kukuonyesha kwamba labda wewe ndio mbaya sana kuliko mimi. Nitakwambia unaweza kuwa mbaya kuliko mimi unapokuwa unaonekana unakataa neno la Mungu, unataka kuendesha dini ya imani yako ya uongo isiyo na Biblia. Hapo tutashambuliana. Lakini mimi kama mimi katika mwili, nguvu zangu ni Biblia inasema mimi kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Basi. Filipi mlango wa kwanza tulisoma mstari wa 21. Kwa hiyo anasema Mungu atahukumu wenye haki na wasio haki. Hata yule anayeona leo hii watu Leo Mikatoliki mingapi? Okay, nimesema hiyo kwa sababu nakosea, lakini mimi nawapenda sana Wakatoliki. I love them. Lakini nachukia dini yao na ilikuwa dini yangu. Kwa sababu inawadanganya. Lakini Wakristo wangapi ambao wanaamini kwamba papa ni mwenye haki na hana hukumu? Wengi. Lakini Biblia inasema sivyo ilivyo. Yule anasema tena hao walio wakubwa watapata hukumu iliyo kuu zaidi. Ole wenu Mafarisayo wavaa makanzu na mashuka na magauni makubwa na kutembea na kukaa viti vya mbele. Anasema mnakula, mnasali sala ndefu, mnaweza mkasali salamu Maria mara 500. Anasema mtapata hukumu iliyo kuu kuliko hao wengine mnaojifanya. Mungu anasema hata wao wenye haki Mungu atahukumu. Wanaoitwa wenye haki. Hakuna mwenye haki. La hata mmoja, Biblia inasema. Sali, mimi nawaambia maneno ya kweli. Tukubali tusikubali. Hebu twende mbele kidogo. Mstari wa 18. Nikasema moyoni mwangu ni kwa sababu ya wanadamu ili Mungu awajaribu nao waone ya kuwa wao wenyewe wafanana na wanyama. Anasema Mungu amemfanya mwanadamu wakati mwingine kama mnyama. Kuna ufanano mkubwa sana kati ya mwanadamu. Tofauti ya mwanadamu na mnyama anakuja tu kwenye roho iliyookoka. Lakini vinginevyo wote wanazaa, wote wanagombana, wote wajinga, wote wanachukiana, wanapigana, wanafanya na wote wanakufa. Mungu anatuambia kwamba nje ya roho iliyomwamini Yesu Kristo iliyohesabiwa uzima wa milele mbinguni, wanadamu wana tofauti ndogo sana na wanyama. Lakini si watu wanachoamini. Anakuambia mimi ni expert, genius. Genius inaoza. Kama ungekuwa genius ungezuia ubongo kuoza kesho na kesho kutwa eti. Yeah. Mungu ngwambie nje ya Kristo wanadamu na mnyama wameachana kidogo sana. Ni kama ambavyo simba ameachana na paka. Mmoja ni mkubwa na nguvu lakini wote ni mapaka madogo na makubwa. Tofauti yao sio kubwa sana. Sasa kuna sasa kwa maana 19 linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama, jambo moja linawatukia wote. Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyo, naam wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. By the way, mwanadamu asiyekuwa na Yesu ni anaongeza mwanadamu nje ya Yesu Kristo ni ubatili. Ana expire, anapotea. Yale maneno wewe kwambia akija Mkristo aliyezoea dini zao ataona kama haya mambo anayosoma. By the way, sio kwangu, ninasoma kwenye Biblia na fafanua. Ataona kama tunahubiri vitu visivyo vizuri. Hivi ndivyo vizuri kwa sababu inatoka kwenye kichwa cha Mungu.
Amina.
Kwenye kichwa cha Mungu ndio vizuri. Je, ni vizuri sana? Sio vizuri kwa vipimo vya wanadamu, lakini kazi ya Mungu haina makosa by the way. Mstari wa 20 anasema wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi. Anamwambia asili yao ni moja na wasili yao ni moja. Wanakotokea ni pamoja na wakoelekea ni pamoja. Na matirio yao ni moja. Yaani vile vichembechembe ambavyo vinafanana. Leo hii mtu akipata kisukari kibaya baya anapigwa insulin iliyotengenezwa kwa kwenye kitimoto. Na sasa kuna majaribio ya watu wanapokuwa wamekufa macho linangolewa jicho kwenye wanyama, sasa na mbuzi ndo wanatumia, sijui kwa nini. Linapandikizwa angalau wanakuwa wanatumia tu. Yaani wa moja. Lakini tuko tofauti linapokuja Kristo hajafia wanyama, amekufia mimi na wewe, ili mradi tuwe tayari kupokea ile rehema ile. Mstari wa 21 anasema ni nani ajuaye kama roho ya wanadamu huenda juu na roho ya wanyama ya mnyama huenda chini? Anasema kwamba unaweza kadhani, labda unaweza kadhani wanadamu ni muhimu sana, roho yake inapaa juu na mnyama anaenda chini. Anasema sina uhakika, sioni, sidhani kama kuna tofauti. Ndicho nataka kusema. Lakini Biblia kwa sababu ni pana inatufafanua. Kusoma katika kitabu cha Luka mlango wa 23 mstari wa 41. Yesu alimwambia yule mtu aliyemwamini msalabani. Wala hakushuka kwenda kubatizwa. Hakufika la saba akaanza kufundishwa kipaimara. Yule mtu wala la sita. Alimwambia anasema Bwana, anasema alimwamini Yesu Kristo akiwa msalabani. Akasema leo jioni mimi na wewe tutakuwa wote juu paradiso. Roho ya mtu aliyemwamini Bwana Yesu Kristo inaenda juu. Lakini hizi zisizomwamini na za wanyama zinakutana huko chini. Moja inapigwa hukumu ya mnyama kwa sababu hajui sheria ya Mungu, inapotea. Hawana roho inayodumu milele, hawana roho. Mstari Nani ameelewa kidogo ya maneno? Mstari wa 22 anasema, huu ndio mstari wa mwisho nitakuwa nimemaliza. Hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake. Kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone atakayemfuata? Bana anasema ukijihangaisha sana ukatengeneza CV. Leo hii kuna watu wanatengeneza kuna kitu inaitwa CV. CV ni kama historia. Siku ya kufa unasikia kusoma wosia wa marehemu. Kuzaliwa, kusoma anagongelewa vyeo vile baba, lakini amesikia hata kimoja hizo sifa? Alivyotoka Umoja wa Taifa mwaka 50 na ngapi, akapelekwa, alikuwa mwakilishi wa nini, akachaguliwa kwa nini? It doesn't matter, haijalishi sana. Haijalishi sana. Wewe inawezekana wewe unanisikia huna CV kubwa. Huna CV, sijajua kichwa chake kamili, lakini nini nikumbushe?
Wasifu. Wasifu.
Wasifu. Huna wasifu mkubwa sana. Hata siku labda mtu amekufa hawata kusema vitu vingi sana. Usiumie sana, wasifu wako ni Yesu Kristo.
Amina.
Kristo amekuwa mambo yote katika hali zote katika maisha.
Amina.
Yesu akasema sema msiogope ninyi mlio wadogo. Ndio hao ninao watafuta. Hawa wakubwa waache wakajitafuta. Ngoja nikwambie, tuwe wakubwa tufanye nini haina ubaya, lakini tumtafute kwanza Kristo. Tafuteni kwanza falme ya mbinguni na haki yake, haya mengine yote mtapewa. Tutakuwa tumemaliza mlango wa 3. Na Mungu akitufunika tutakusanyika hapa kesho na Jumamosi, tusiache kuja. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya tafakari hii. Mungu, tumeacha mambo mengi ambayo hata hatuyajui, lakini haya machache tuliyojifunza Mungu tunakuomba yakawe halisi na ukatukumbusha na mengine ukatupe. Neno lako linasema Kristo na watu wote watakuwa wanafundishwa na Bwana. Wewe utufundisha Mungu na tukajue na hii kweli ikafanye kazi katika maisha yetu, ikaujenge utukufu wako. Naomba baraka zako zikambatane na watu wako wanapotawanyika, tukusanye tena wakati mwingine kufanya mapenzi yako, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.